Ni kubaya watu wangu. Sasa Baba Talisha sistake aliweza kuaga, Angela, anaitwa Angela. Angela aliweza kuaga dunia na sasa fan ambaye anaitwa Masi akakuja kwa media, kwa social media. Imagine kwa post ya Baba Talisha anaitwa Masi. Masi akaandika comment mrefu hapo. Juu Baba Talisha vile Angela alikufa alimpost kwa social media akisema kwa nini zake akisema "Shine on your way, sis." Actually Angela alikuwa amebakisha siku moja anini afanye birthday yake. Sasa kuna fan anaitwa Masi alikuja kwa comments akacomment hapo akisema ati unatuambia nini? Mama Talisha ulimtoa kafara, Chira ukamtoa. Round hii Freemason hawachukui damu ya nje. Umetoa dada yako. Watu sio wajinga bana. Unatuambia mambo ya Christmas dadako akiwa mochari. Wewe unasherekea tu hata hauna haya. Shit. Sorry, hiyo ni comment ya Masi Masi. Imagine umepoteza sistako, alafu mtu anakuja kwa social media kukuambia vitu kama hizo. Imagine. So, wacheni niwaambie, social media does not forget. Na kuna kitu inaitwa cyber crime, cyber bullying, defamation. Vitu kama hizo zitakufanya uspend your life kwa jela. Not unless uko na evidence. Juu guys, hii kitu yenye Masi anasema hivyo mpaka nashindwa, eish, this girl is too much, man. Yaani unakuja kuandika comment kama hiyo kwa nini yenye si yako na ni post ya, imagine Baba Talisha ana post alafu wewe una as who unaambia mtu alitoa kafara, akatoa Brian Chira, akatoa bibi yake, akatoa sijui nani. Ni kama uko na evidence. Hata kama uko na evidence, my friend, unajua nyinyi mnacheza kitu kama hiyo. Wewe unaweza ona ni kitu kidogo, lakini hiyo post, hiyo comment, it is very sensitive. Mm? Ama watu wangu naongea vibaya? As we speak right now, nimeona Baba Talisha anatafuta huyo dem. In fact, anasema mwenye anajua huyo dem mahali yako ama maybe anatoka wapi aseme, na atapewa, mwenye atampata atampea 10K. Lakini what I can tell Baba Talisha, atumie the right channel, aache kutumia ati au watu wengine. Hmm? Aache kutumia hao watu wengine. We? Jana ndio by the way kulikuwa na mazishi. Jana ndio walienda kuzika Angela. Yani mtu ya, as we speak right now, Baba Talisha asha move on. Na wewe unakuja kumkumbusha mambo ya bibi yake. Hmm? Na Baba Talisha ako na bibi. Eh? Hey, lakini Wakenya tunakuanga aje? Niliwaambia hii mdomo yenu saa zingine sio lazima ucomment kwa posti ya mtu, sio lazima ucomment, sio lazima. You just have to remain neutral. Siuende uposti kwako basi, eh? Unajua saa zingine unaweza post ati ndio upate likes, ndio upate ma whatever, sijui what, lakini kitakuramba peke yako. Saa hii Masi akishikwa ako na evidence ya vile Baba Talisha alitoa mtu Freemason. Ya, anasema ni Freemason ama anasema ni nini? Hmm? Na plus kila mtu atakufa by the way. Hata watolewe kafara, hasitolewe, kila mtu atakufa. By the way, in the next 100 years, wewe na mimi hatutakuwa huku. Tutakuwa under the ground. Under this ground yenye tumeistep. Unaona hapa tumekanyaga hapa chini. In the next 100 years tutakuwa tumechimbiwa hapo chini na tukafunikwa na mchanga. Kila mtu atagojeeni, kila mtu agojee kifo yake. Maybe utakufa kwa ajali, Utakufa kwa ugonjwa, utakufa kwa ukimwi, utakufa na kansa, utaenda kulala ukose kuamka, utaumwa na nyoka, utaenda kwa choo uanguke huko, utaanguka kwa bafu ukiwa unaoga, utauliwa na heart attack. Yaani kila mtu agojee kifo yake itafika. Hakuna mtu atakaa huku milele, hata kama wewe ndio nani. So manzi, comments zingine zenye mnaenda kucomment kwa watu, eti unaongelelea mtu as if hata kama unajua mtu aje, wachana na yeye, hiyo ni life yake. Ni nani amekutuma uende uchokore life yake? You have to mind your own business, man. Hati unakuja kusema hapa vile mtu anatoa kafara. Si hata wewe uanze kutoa watu wenu kafara. Masi masi, si wewe uanze kutoa watu wenu kafara. Yaani mnaona mtu vile alikuwa anateseka. Akishaomoka, oh, anatoa watu kafara. Oh, ameingia Illuminati. Oh, sijui nini bla bla. Oh, sijui aish. Mnataka mtu akae tu akiteseka. Mpaka niliona mwingine akiuliza Baba Talisha ati pesa ya nyumba ya kulipa nyumba anatoanga wapi na ako ka kamera na hiyo kazi yake ya kamera. Baba Talisha ako na mabrada, ni brand ambassador wa makampuni mingi. Lakini huyo mwanaume mumemuingililia tangu bibi yake akufe. Na pia time ya Chira. By the way, nawasomea comments. Next video wacha nifanye ya kusoma comments. Ndio muone. Yaani hata Wakenya after that hawasikii, wanamwambia oh sijui Freemason, oh sijui Illuminati, oh sijui nini. Eish. Wakenya hawaogopi nini? Eh? Mimi nasemanga yes. Mumeona Ivano ameingia Illuminati. Nyinyi pia muingie Illuminati. Kwani kuna mtu, maisha ni yako bana. And we shall be, you know, we shall be judged. We shall be judged accordingly. Yes, we shall be judged accordingly. So wacheni kushinda, stop, stop those nonsense. Ai, Baba Talisha hata mimi namsupport. Wacha huyo Mercy Mercy ashikwe pia yeye ndio ikuwe mfano mzuri kwa hao wengine wenye munapayukanga vitu zenye hamjui. Eh? Ati juu sasa the Ivano TV mnakaonanga hivi hivi, mnaenda kukaongelelea, yaani mna comment vile mnataka. My friend, kuna sheria. Saa zingine watu wasikudanganye juu kitakuramba peke yako. Kitakuramba peke yako, not unless uko na lawyer, uko hey, utafuteni ma advocate. Anyway guys, I don't know what are your opinions. Baba Talisha adeal na huyu Mercy Mercy ama amsamehe. Tupatane kwa next video niwasomee comments muone vile Baba Talisha anakuwa attacked. We bado watu wanamwambia ni Freemason sijui whatever. Eish.